Mtu mmoja anayejulikana kwa jina la Adamu Juma Kombo mkazi wa Bumbwini mwenye umri wa miaka 10 kabila Mshirazi amefariki dunia baada ya kuzama baharini maeneo ya Bumbwini wakati alipokuwa katika harakati za uogeleaji. Akizungumza juu ya tukio hilo, afisa habari msaidizi wa hospitali ya Mnazi Mmoja Ashura Ali Mrisho amesema amepokea mwili huo katika kitengo cha dharura cha hospitali ya Mnazi Mmoja kwa kuufanyia uchunguzi na madaktari wamethibitisha kuwa ameshafariki na kukabidhiwa jamaa zake kwa ajili ya mazishi.
Majira saa 12 jioni tumepokea maiti ya marehemu ya mtoto Adam Juma Kombo mwenye umri wa miaka 10 mkaazi wa Bumbwini, na amefikishwa hapa na kikosi maalum cha zimamoto, na tayari daktari wetu amethibitisha maiti hiyo kuwa imeshafariki.
Mzazi wa marehemu Bwana Sadiki Makame Sadiki amesema amepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha marehemu huyo pamoja na kuelezea jitihada zilizochukuliwa na askari wa kikosi cha zimamoto na uokozi katika kuhakikisha wanafanikiwa kuupata mwili huo.
Baada ya kupokea taarifa, tulifanya bidii ya kutoa taarifa kwa vya wahusika, vyombo vya serikali. Walikuja madaiva kuja kuifanya kazi siku ya mwanzo, hatukufanikisha kumpata huyu mtu. Walirudi tena siku ya mbili, walikuja wakaifanya kazi tena kwa juhudi kubwa kuja kuifanya kazi, lakini vile vile hatukubahatika kumpata marehemu. Hadi hii leo tumerejea tena na madaiva. Jitihada tunashukuru, alhamdulillah, wamekuja wamepambana kiasi vya kupambana vya kutosha, tumeshukuru na tunawashukuru kwa msaada wao.
Naye mkuu wa kitengo cha daiva kutoka kikosi cha zimamoto na uokozi ASF Ali Mcha Hamis ametoa wito kwa wananchi hasa katika kipindi cha mabadiliko ya hali ya hewa kutochezea bahari pasi na kuwa na taaluma nayo.
Wananchi wawe na tahadhari ya kwamba wasichezee bahari pasi na kuwa na uelewa nayo.
Marehemu huyo alizama siku ya Jumapili tarehe 19 mwezi wa pili 2023 maeneo ya Bumbwini na kupatikana siku ya Jumanne majira ya saa 12 jioni bahari ya Kizingo kando na Fungu Karume.